Wanawaamini matwaghut. Jabir asema matwaghut maana ni wale makuhani, waganga wa kienyeji. Na kama nilivyoeleza kwamba alkahin qila huwa alladhi yukhbiru amma fi dhamiri, kahin yule ambaye anatoa habari kutokana na vile vitu ambavyo vimefichikamana, vitu vya ndani. Waqila alladhi yukhbiru anil mughayyabat fi almustaqbal. Lakini pia imesemekana ahlul ilmi wakichambua kwamba kahin yule ambaye anatoa habari kutokana na vitu ambavyo vimefichikamana huko mbele, aitwa alkahin. Lakini wakipewa taarifa hizi na matukio hayo kwamba kutatokea hili na hili kupitia mashaitani. Kwa hiyo uchawi ni mbaya ndugu zangu katika imani. Uchawi hana nasibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana fungu lolote. Lakini pia walivyokosolewa ahlul kitab kwamba hawa ahlul kitab wao wanaamini uchawi na wanawaamini makuhani na wanamuamini shetani, na wapo watu katika umma huu watapita njia za hawa, kama tulivyosoma katika darsa yetu ya jana tuliliashiria jambo hili na kuitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la tattabi'unna sunana man kana qablakum hadwa alqudhati bilqudha, kwamba mtafuata nyenendo za wale waliopita kabla yenu nyinyi hatua kwa hatua, sambamba kwa sambamba. Kwa hiyo wapo watu ambao watapita njia hizi na watu wapo chawi wafanyika humu. Vijana tena sasa hivi wakuta mabinti wadogo kabisa ni wachawi, vijana wadogo wanafanya uchawi. Kwa hiyo jambo la uchawi ni jambo ovu na ni jambo baya, sababu watu wanataamal na kusaidiana na kiumbe kiovu kabisa ambacho ni sheitan au iblisi na wafuasi wake.